Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali katika ukumbi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo hapo Mnazi Mmoja, ndugu Saidi Sudi amesema ni vyema wanawake kutimiza wajibu wao na kutokubali kushawishiwa na watu wasioitakia mema Zanzibar, kwani amani ikitoweka wanaoathirika wengi ni watoto na wanawake.
Chama cha AFP kinaomba wanawake wote wajitokeze tena kupiga kura katika uchaguzi wa marudio utakaofanyika mwezi huu tarehe 20 mwezi wa 3 2016. Akina mama wa Zanzibar, msikubali kuingizwa katika vurugu, machafuko yatapotokea yanawalenga wanawake na watoto, na hatimaye maovu mengi yanafanyika kama vile kubakwa.
Akizungumzia suala la amani, ameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kudhibiti vitendo vyote vinavyoashiria kuvuruga amani iliyopo ili iendelee kudumu amani hiyo visiwani Zanzibar. Sambamba na hayo, Saidi Sudi amesema Pemba kwa sasa hali yake ipo salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujitafutia maendeleo kama kawaida, na kuwatoa hofu wananchi kuhusu uvumi ulioenea kuwa Pemba hakuko salama, jambo ambalo siyo sahihi.
Mimi nasema tena, Pemba hakuna machafuko, na wao kama wanataka wakaone waje Pemba, wasikae huku Unguja wakaita vyombo vya habari wakasema Pemba watu wakimbia waenda Mombasa, watu waenda wapi? Maana nimesikia kiongozi mmoja jana akisema kwamba watu wakimbia Pemba waenda Mombasa. Hawakimbii watu Pemba, waenda mashamba kama kawaida, watu walima kama kawaida. Lakini kama wewe ni mhalifu, basi utakuwa unamkimbia askari hata hapa mjini Unguja. Kama wewe ni mhalifu, umefanya tokeo baya, wewe utamkimbia askari hapa Unguja mjini, wachilia mbali akufuate kwako au shamba. Sasa kimsingi hawa wanaopiga kelele kwamba Pemba kuna machafuko, Pemba kuna zogo, hawa ni wale wale ambao walitaka uchaguzi huu usifanyike.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.